Na mwimbaji wa nyimbo za Injili Rehema Simfukwe, na hapa nyuma ya bana letu tunaona ni Halisi Tour. Hebu tuelezee kidogo hii ni nini tukitazama.
Halisi Tour ni ibada ambayo tumeiandaa mikoani. Kwa neema ya Mungu mwaka huu Mungu ametupa neema ya kwenda kwenye mikoa miwili. Tutaenda Dodoma, lakini pia tutaenda Arusha. Dodoma tutaenda tarehe 12 ya mwezi wa 11. Lakini pia Arusha tutaenda tarehe 19. Tarehe 19 ndio siku itakuwa siku ya ibada. Tutakuwa na wakati mzuri wa kumsifu Mungu, wa kumwabudu Mungu, wa kufanya vitu vizuri ndani ya uwepo wa Mungu. Lakini pia mbali na hapo, kabla ya hiyo ibada tunakusudia pia kuwa na kwenda mashuleni, kuongea na vijana. Tunatazamia pia kwenda kwenye vyuo, tunatazamia pia kuongea na mabinti, tunatazamia pia vitu mbalimbali vya kijamii, kwa sababu kitu ambacho pia tumegundua, mbali na kwamba watu wanaguswa rohoni, lakini pia watu wanatakiwa kuguswa mwilini. So sisi kama Halisi Ministry, kwa sehemu ambayo Mungu ametubariki, tunaenda kurudisha.
Pengine idea sasa, tumeona hapa pana mikoa miwili, Dodoma na Arusha. Kigezo mara ya kwanza wakati mna plani kwamba tuanze na mikoa hii katika Tanzania nzima, kigezo gani mlikizingatia kuanza na Dodoma kisha kwenda Arusha?
Actually hakuna kigezo, ni ule msukumo wa ndani, lakini pia mahusiano. Tayari tulikuwa tuko na watu ambao tunafahamiana nao kwenye hayo maeneo. Unajua hata kila sehemu, hata Yesu mwenyewe alikuwa na Yohana Mbatizaji ambaye alitangulia mbele yake. Kwa hiyo kwenye hayo maeneo Mungu alitupa Yohana wetu. So tumeenda tumepeleka pia.
Rehema, unasafiri sana, unaenda Marekani, tofauti na kwa wasanii wengine ambao wametangulia, lakini mpaka sasa hivi hatujaona. Watu wana expect kitu kikubwa, mashabiki na wapenzi wa muziki wako wa Injili. Pengine una lipi la kuambia kwa hizi safari zako, kwa sababu wanasubiri kila siku kuona kolabo kutoka nje, na tunatamani hiyo hata sisi kwa muziki wa Injili, kwa sababu tumezoea kuona kwenye miziki ya kimataifa.
Yeah. Collab zinakuja, watu waendelee tu kutufuatilia. Pale ambako wakati wa Mungu utafika, wakati sahihi na Mungu amesema na sisi, basi we'll do it. Otherwise waendelee tu kutuombea.
Na kuna hii ambao wanasema wasanii ambao mnaimba hii miziki ya worship ya live, ni kama hampendani na wale ambao wanafanya miziki ya kule kodi kawaida na kushuti video ya kawaida dakika 3, tofauti na nyie mnaenda muda mrefu.
Sio kweli. Sijawahi kukutana na hiyo scenario, lakini mimi kwa watu ambao nawafahamu na wanafanya hiyo muziki ambao naisema, tuko nao vizuri, tunapendana, tunashirikiana. Sasa unajua wakati mwingine watu huko wanaweza wakaona wakakwambia, hey, wale hawako vizuri na hawajaingia kwenye viatu vyenu wakaona what is inside. Kwa hiyo pengine hizo ni maneno tu ya watu, lakini sisi huku naona tuko vizuri kiukweli. Labda kama kuna scenario ambayo ipo mimi sijawahi kuisikia, lakini so far so good.
Umeegemea sana kwenye upande wa huu muziki wa live recording, pengine huu tofauti wa huku ama urahisi wa huku na ugumu wa kule ni upi? Tofautishie kati ya kule kawaida na huku kwenye live recording.
Hakuna urahisi wala ugumu, lakini anyway, kama kwenye live is so expensive, ni gharama. Ni gharama, lakini pia haimaanishi kwamba miaka yangu yote nitafanya live. Kuna wakati nitatoka, nitataka nitafanya muziki wa studio. Ni maelekezo, nini unaelekezwa, nini ufanye. Kwa wakati huu iko hivi, lakini kuna wakati utafika nitatamani kufanya tofauti. Yeah, kwa hiyo watu wapokee tu.
Pengine hii hapa Halisi Tour kwa mwaka huu 2023 ni ya kwanza nafikiri, haijaifanyika.
Ndio.
Tunataka kufahamu pengine kuna season na season ambazo zitakuwa zinaendelea au imekaaje?
So far kwa sasa hivi Mungu ametusemesha kufanya wakati huu, na kama nilivyokuwa nimesema mwanzoni, kuna wakati tunatamani kufanya hata kila mwezi hizo tour au hata mara tatu kwa mwaka mikoani, lakini ni gharama. Hakuna kitu cha bure. Yaani hata nikisema natoa sound hapa naipeleka Mwanza, ni gharama, ni pesa nyingi. Kwa hiyo wakati mwingine tunatamani kufanya, lakini pia wakati mwingine ni gharama zinakuwa ni kubwa. Yes, kwa hiyo nitoe wito kwa Tanzania, kwa sababu vitu kama hivi pia vinawaleta watu pamoja, vinaleta amani kwenye jamii, vinaleta mambo mazuri kwenye jamii. Wale ambao wanatamani kutumika pamoja na sisi, karibuni makampuni, iwe ni watu binafsi ambao wanaona kabisa tuna haja ya kupeleka hizi vitu kwenye maeneo ya mbali ya Tanzania, maeneo ya mbali ya maeneo ya ndani ndani ya Tanzania. Karibuni, tuwasiliane, then tupeleke injili ya Mungu.
Christina Shusho na Rose Muhando kwenye jambo lao, nafikiri walikuwa wanazindua album. Walishirikisha Wasafi, walimshirikisha msanii Diamond kwenye event yao awashike mkono na kuwapigia promo. Pengine nyie hamjafikiria kwenda kupata promo kwa sababu Diamond ana media, lakini pia anaweza akapromote jambo na likaenda na anaweza akawa mdhamini mkubwa kama ambavyo walifanya kwa Rose Muhando. Pengine hujafikiria.
You know, kila kitu ni maelekezo kwa Mungu. Sasa Mungu akituelekeza kufanya hivyo sawa, kama hatatuelekeza kufanya hivyo hatutaweza. Tunasikiliza maelekezo. Yes.
Wasanii wa muziki wa Injili hususan wa kike, mnapokuwa na majina makubwa, ndoa zenu zimekuwa pia mnaanza kama kuwa na migogoro hivi, kwa sababu tumeshuhudia kwa wanamuziki kadhaa. Pengine hili mi nataka kujua kwa upande wako, pengine na kabla hamjaingia kwenye mahusiano ama kwenye ndoa, huwa mnachagua watu ambao ni watumishi wa Mungu, pia ni wachungaji. Sasa vipi kwa upande wako kweli?
Mimi kwa kweli mambo ya ndoa naogopa hata kuyasemea kwa sababu bado nakuwa, japo nipo kwenye ndoa bado nakuwa na
Baba mchungaji au ni mtu
sio baba mchungaji.
Tumezoea hivyo, tumezoea hivyo.
Sio baba mchungaji. Yeah, sio baba mchungaji. Yeah, tumweke tu hapo kwenye bracket, sio baba mchungaji, ila ni mtumishi wa Mungu, anampenda Mungu. Kwa hiyo kwa wenzangu wamefanya nini, imetokea nini kwa wenzangu mimi sijui. Ninachojua tu kwamba Mungu amenitetea na Mungu amenisaidia na ninaamini Mungu atatufikisha pale ambako anataka tufike.
Lakini naye tutakuwa naye kwenye hili tamasha.
Of course hata hapa yupo. Sijui hata yuko wapi, yule pale nyuma. Yupo.
Kwa nini asisalimie kidogo?
Hapana. No please, no. No, naomba asisalimie. Atasalimia siku nyingine.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa wakazi wa Dodoma kuelekea hili tamasha la Halisto?
Dodoma, get ready. We are coming. Na utukufu wa Mungu utakuwa ni mkubwa sana. Nitafurahi kukuona, nitafurahi kushirikiana na wewe kwenye ibada hii. Mungu awabariki wakazi wa Dodoma na Arusha, tujiandae kwa mambo makubwa.
Kwa kumaliza, ni nani ni role model wako kwenye mziki wa Injili kwa waliokutangulia? Naamini kuna wapo ambao wamekutangulia ukiwa shule, ulikuwa unawatazama na kufuatilia, wamekuinspire wewe. Nani?
Ndio. Wako wengi. Wako wengi. Labda nikwambie wale ambao nimeshawahi kufanya nao huduma, wale ambao nimesha tumika na wao. Ya Josephine Minza, Pastor Safari, Mwangosi, Paul Clement, Joel Lwaga, Bella Kombo, sijui nikwambie Angel Magoti. Ninapenda kila mtu mwenye kitu kizuri cha Mungu. Yeah. So Rose Muhando, yeah, Christina Shusho, kila mtu. Sasa hilo swali lako ni gumu kwa sababu wananibariki watu wengi, lakini yeah.
Na sisi tutatamani kuona hao wakiwa kwa sababu tunaamini itakuwa ni zaidi ya concert ambayo limekuwa limefana.
Yeah, sawa, tunasikiliza maelekezo ya Mungu. Yes, tunasikiliza maelekezo. Mungu akituelekeza kufanya hivyo, kwa nini tubishe sasa? Yeah.
Basi asante.
Thank you so much.